Mambo vipi mwanamichezo, karibu. Hii hapa ni Winner Media, moja kati ya sehemu ambayo unajipatia taarifa za kimichezo ndani na nje ya Tanzania. Ikiwa tu umebonyeza neno jekundu lililoandikwa hapo chini neno subscribe, unakuwa upitwi na taarifa zetu saa 24. Ebana, mimi naitwa Kidi. Ebana, unafahamu kwamba kulikuwepo na mchezo wa viporo vya Ligi Kuu Tanzania Bara kwa mnyama Simba, ambapo kiporo cha kwanza aliweza kukila vizuri vyema kabisa pale jijini Dodoma dhidi ya Dodoma Jiji na kufanikiwa kuwafunga goli 2-1. Sasa unafahamu kwamba baada ya mchezo huu hapo akaenda kukutana na Walamba Ice Cream ama watengeneza Ice Cream, hapa nazungumzia Azam FC, na ngoma ilikuwa ni nzito kwelikweli kuweza kwa mnyama Simba kumaliza kile kiporo. Na unafahamu kwamba game hii hapo ilikuwa ni game tough sana, ambapo mnyama Simba alishindwa kumaliza kiporo chake na kufanikiwa kutoa draw kwa mabao 2-2. Sasa baada ya mechi hii hapo unafahamu kwamba ratiba ya Simba iko tight sana kwa mwaka huu, kwa sababu wanashiriki ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo mnyama Simba anaenda hatua ya makundi na mechi inayofuata ni mechi kati yake yeye na AS Vita. Kwa hiyo inabidi kwamba aondoke nchini Tanzania na kuacha ligi kuu Tanzania bara ikiendelea, huku yeye akienda kufanya majukumu mengine na mechi yake yeye na Dar Young African ikisogezwa mbele. Sasa unafahamu kwamba lazima mwalimu atachagua wachezaji ambao ataenda kujumuika nao ama kuweza kumpatia matokeo kwenye mechi hiyo, kwa sababu ni muhimu sana na ndio mechi ya kwanza kwa hatua ya makundi kwa Simba kwa kuanza na AS Vita kule nchini Kongo. Sasa kikosi cha mwalimu ambacho ameondoka nacho kinaanza ama na kusomea kama ilivyotolewa na akaunti rasmi ya Simba Sport Club, inaeleza kwamba makamanda wetu ambao kesho Jumanne wataondoka nchini kwenda DR Congo, hapa ambapo watacheza mchezo wa hatua ya makundi ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya AS Vita. Sasa kwa kuanza kikosi namba 1 ni Aishi Manula, unafahamu uwezo wake uko vizuri sana. Kuna Beno Kakolanya, kuna Ali Salim Juma, kuna Shomari Kapombe, Joash Onyango, Pascal Wawa, Ibrahim Hame, Erasto Nyoni, Peter Mudua ingizo jipya kutoka FC Platinum, Kennedy Juma, Gadiel Michael, Mohamed Hussein Tshabalala, Tadeo Lwanga, Jonas Mkude amemaliza kifungo chake, yuko huru kabisa. Namba 15 kuna Rally Bwalya, kuna Saidi Ndemla, Mzamiru Yassin, Luis Miquissone, Hassan Dilunga HD, Ibrahim Ajib, unafahamu uwezo wake ulivyo vyema kabisa. Clatous Chama, Bernard Morrison, Francis Kahata na Meddie Kagere, Miraji Asumani, yupo pia Chikwende na Junior Okosa. Kwenye hesabu hizi hapa za mwalimu Didier Gomes da Rosa amekosekana mtu mmoja tu hapa, nazungumzia John Bocco ambaye anaugulia maumivu yake. Kwa hiyo yeye peke yake ndo ameachwa kwenye kikosi hichi, lakini wengine wote ambao wachezaji wa Simba ambao wako fiti wameweza kuondoka. Bana, hichi hapa ndio kikosi ama wachezaji 27 ambao kesho Jumanne wataondoka nchini kwenda DRC ya Congo, ambapo watacheza mchezo dhidi ya AS Vita.